Kama mama yako yuko hai, hauna sababu ya kuacha kumshukuru Mungu. Tuko akina sisi toka tuzaliwe hatujawahi kukaa karibu na mama. They are passed away. Tunatamani mama yako angekuwa ni mama yetu. Kwenye hii dunia, yani mama yako ndio mtu pekee ambaye atakubaliana na madhaifu yako. Umezaliwa mlemavu, mama atakuwa na wewe. Umefeli, mama atakuwa na wewe. Umeshindwa, mama atabakia kuwa na wewe. Ndio maana hata Biblia inathibitisha, inasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, lakini mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Mama yako yuko tayari kukubeba wewe kama mzigo. Kuna majira mama yako alitukanwa kwa ajili yako. Kuna majira walimnyoshea vidole mama yako kwa mabaya kwa sababu ya ujinga wako. Mama aliubeba ujinga wako, ukawa ni mzigo kwake. Mama ni sauti ya Mungu inayosema utaweza. Hata kama dunia nzima itageuka itasema hauwezi, lakini bado utaweza kwa nguvu ya mama. Leo hii tenga muda, mfanye mama yako afurahie. Afurahie kukuzaa mzuri wewe, mrembo wewe, kukuzaa msomi wewe, tajiri wewe. Mfanye mama yako afurahie. Naongea kwa ujasiri, weka akilini mwako, mama yako akifa hakuna atakayeweza kuziba pengo la mama yako. Mama mkwe sio mama yako, mama yako mdogo na mkubwa sio mama yako, mama wa kambo sio mama yako. Na ukitaka kuamini ninachokiongea, ugua kwa muda mrefu, jisaidie hapo hapo, alafu utakuja kuona haya yanayoongea kwamba yana ukweli kiasi gani. Ila mlinganishe mama yako, ukiwa mdogo umejinyea mara ngapi, umejikojolea mara ngapi, na mama yako bado alikusafisha na bado alikuwa akikufurahia na akikutabilia mema yaje yatokee kwenye maisha yako. Mheshimu mama yako, mpende mama yako, mthamini mama yako. There is no one like your mother.